Vita vya maono. Somo ambalo Mungu amenipa ninalo siku kadhaa, ninaendelea kutafakari kuhusu habari ya maono. Mungu anapomwita mtu, huyu mtu anaokoka, Mungu anahuisha kile ambacho kipo ndani yake ambacho alikiweka tangu tumboni. Hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Mungu alikuumba wewe na akaweka maono au picha ya maisha au ya yale utakayofanya. Kila mmoja aliyezaliwa hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yako. Tunamwona Adamu kabla hajaumbwa ameandaliwa mazingira ambayo anaenda kuyakaa na kuyafanya. Alipomuumba anamwambia, sikiliza Adamu, unaiona hii bustani uitunze na kuilima. Ndani yake kuna dhahabu, ndani yake kuna vitu vya thamani, kuna mto wa kumwagilia, kuna miche, kuna kila kitu, kuna samaki hapo. Mungu anakuwa anaandaa kabisa picha ya maisha yako, anaandaa kabisa namna utakavyokwenda. Mungu anaandaa maono yako. Sasa ukishazaliwa kiroho, Mungu anaanza kusemesha taratibu kuhusu habari ya picha ya kile ambacho anataka uende nacho. Inawezekana ni biashara yako, inawezekana ni kazi yako, inawezekana ni utumishi, inawezekana wewe ni daktari, inawezekana wewe ni mwalimu, inawezekana wewe ni kiongozi ndani ya serikali ukawa mbunge, inawezekana ni waziri, inawezekana Mungu amekuinua kuwa rais. Huo urais au hicho cheo ukuanza nacho leo. Mungu aliandaa mtu mmoja atakuwa rais, atazaliwa kwa mama fulani, mtaa fulani, na atafanya majukumu yale ambayo Mungu ameyakusudia wewe utayafanya. Anaandaa mtu mmoja atakuwa mbunge, anazaliwa kwa mama fulani kijijini, sehemu fulani, haijalishi ni kijiji gani, lakini huko kwa kijijini anatokea mtu anaitwa mbunge ambaye atasimamia maono fulani kwa ajili ya mazingira anayoishi. Mungu anaandaa ile eneo na analitazama ile eneo na anaandaa mtu ambaye kwa wakati sahihi na majira yaliyoamuliwa atasimama kwa wakati fulani kwa ajili ya kupeleka maono fulani ndani ya ile eneo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anakuwa anaandaa maono kwa ajili ya mtu. Maono siyo ya mtu, ni maono ya Mungu. Ile picha siyo ya kwako, ni picha ya Mungu. Isipokuwa Mungu anapitishia kwa mtu hiyo picha. Inawezekana ni kijiji, inawezekana ni familia, inawezekana ni ukoo, inawezekana ni jamii, inawezekana ni kundi ndani ya kwaya, inawezekana ni idara ndani ya kanisa, inawezekana ni mahali fulani kwenye mkusanyiko. Mungu anapitishia kitu chake kwa mtu fulani aliyemwandaa kwa wakati huu, ili asimame na kukipitisha na kukipeleka ili kiende mbele. Sasa nazungumza habari ya vita katika maono ya mtu. Adui shetani anapojua ya kwamba mama fulani amebeba mimba ya mtoto fulani ambaye atafanya jambo fulani, shetani anakereka. Shetani ana wivu. Na shetani hawezi kutembea kwa miguu yake ya kawaida ukamuona physically. Shetani anapita kwa watu. Shetani anaweza kapita kwa ndugu au mtu unayozaliwa naye au ni rafiki yako, ili tu azuie kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Anaweza kawa rafiki sawa, anaweza kawa jirani yako sawa, mnaweza mkawa mnatembea wote, mnaishi wote, lakini hapendi ufanikiwe, hapendi upite mahali fulani, hapendi uchanue. Akiona unafanya biashara kidogo atainua vita, akiona unafanya hiki atainua vita, atakusema vibaya, atakusimanga, atakutukana, atakusema. Nini kiko ndani yake? Adui shetani amepandikiza upinzani, hata kuvuke mahali fulani ili upeleke jambo fulani ndani ya familia. Naongea na mtu aelewe hapa. Vita unayopitia leo kwenye familia yetu, vita unayopitia leo ya uchumi kwenye eneo unalokaa, vita unayopitia wewe leo katika ukoo wako, adui shetani ameinua hiyo vita ili lile Mungu aliyopanga ndani yako lizuiliwe, lakini hatazuiliwa kwa jina la Yesu. Hatafanikiwa kuzuiwa kwa jina la Yesu, maana Mungu amesema hata nyamaza kwa ajili ya mtumishi.
Wangu anasema nitaachilia Kushi lete, nitasema mashariki lete kwa ajili ya yule niliyomchagua, hata nyamaza mpaka kusudi litimie. Sema hafi mtu hapa. Makofi kwa Jehova. Ninazungumza habari ya vita vya maono. Watu wengi inawapa shida sana. Anapokutana na vita namna hiyo anabaki yeye kama yeye. Sasa angalia, ukibaki wewe kama wewe, usifikiri Mungu hajakuona, amekuona. Nini kinatokea mahali hapo? Adui hataki hatua zisonge mbele za kijiji chako, hataki hatua zisonge mbele za familia yako, hataki watoto wako wasome, hataki nyumba yako ing'ae, hataki mji wako ung'ae. Anainua vita ili kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia kipite mahali hapo. Unapoona nchi inaenda mahali fulani, kuna vikwazo, kuna magombanishi, kuna watu hawaelewi, mara wengine unawaambia wafanye kazi wanapiga, wengine unapeleka kwenye miradi wanaharibu. Sikiliza, unaona wakati fulani kiongozi wa taifa anahangaika na wala rushwa, anahangaika na watu wa mafisadi, anatamani nchi ikafika mahali adui shetani anaingia kwa watu walio karibu ili kuvuruga. Anapandikiza tamaa, anapandikiza roho za ajabu, wanaambia fanya hiki baada ya kufanya kile kitu, tamaa. Nani anapandikiza? Adui shetani. Hapendi maono yaende mbele. Sasa leo niwapitishe kidogo kidogo mpate kujua kwamba kumbe vitu ulionayo haikuanza leo. Usifikiri vitu ulionayo leo hii imeanza. Katika ulimwengu ilipangwa kwamba huyu anazaliwa, atakuja kuwa kiongozi mahali, atakuja kuwa mchungaji mahali, atakuja kuwa kiongozi wa familia mahali, atakuja kuwa mwombaji wa kanisa. Ukiona unapigwa vita kanisani sana, wakati fulani unasikiziwa sana, kuna kitu Mungu aliweka ndani yako ambacho wengine hawana na hawezi kukiona kwa sababu ni cha siri mno. Tunasema maono yaliyo mtu ni ya thamani kiasi ambacho Mungu anaalika jeshi la malaika walinde na nguvu zake zilinde hicho kitu, kwa sababu kina maana, kina thamani. Kwa hiyo shetani hapendi kabisa. Anaweza kukuweka katika familia fulani maskini ili wewe uitoe familia ifike hatua. Adui shetani anaanza kupiga na kugandamiza ili watu wasitoke. Unaona familia fulani ni ajabu ajabu, ni familia fulani tu ambayo maisha hayaendi. Kitu gani? Adui shetani. Mwambie jirani yako, chukua kama hivi.